Unajua unapoalikwa kwenye shughuli za wenzako, mi ni msichana mwenye muonekano, kwa lazima nipendeze. Haina kupania. Yaani hii ndo kawaida, yani nimevaa tu, it's normal.
Bajeti yako ndogo sana kwenye mavazi, yaani umejibana sana, kwa gani shilingi ngapi?
It's depend na kitu unachokifanya. Unajua sio kila siku una event, siku nyingine unaweza ukatoka ukavaa hata dira lako tu la 12,000 na mtandio wako ukatoka.
Lakini mpunga upo unaruhusu Nai kuonekana hivi.
Of course, kwani ndo mara yangu ya kwanza naweza nikawa nimetokea kwenye red carpet navaa? Ni mara nyingi ukipiga hesabu unaweza ukafungua duka, si ndio? Yeah.
Wewe mwanaume ambao unakuwa naye inabidi avumilie hivi.
Ah, sio avumilie, yani awe katika hiyo system ya kuelewa kwamba vitu anavyotakiwa kufanya ni vikubwa, sio vya kawaida, sio vya kitoto. Yeah.
Kuna wakati mwanaume anawe kukimbia hayo majukumu.
Hapana, sina historia hiyo.
Lakini Nai, duka letu vipi? Saluni yetu sasa hivi tumeona miezi.
Saluni ili close kwa sababu nilikuwa nafanya renovation sehemu nyingine, lakini nikaja nika change kubadilisha biashara, ndo niko kwenye matengenezo na nitawaalika very soon.
Haya.
Lakini kitu kingine ila ni surprise, japokuwa mmeniuliza naomba niwajibu, lakini yeah, watu wa get ready inshallah.
Yeah, una uhusiano gani na Nandy? Lakini tumekuwa hatukuoni ukihudhuria baadhi ya matukio ya masuperstar sasa hivi.
Yaani mimi nahudhuria sana, ila tu ni mtu ambaye nikifika mapema sana nawahi kusikia usingizi, kwa hiyo naenda zangu kulala. Yaani kama hapa sidhani kama nakaa muda mrefu sana, kisha ona vitu vya muhimu vishanipita, siwezi kusubiri mpaka watu wanatoa viti na mimi nipo soko hilo.
Umebaki jasho nini au?
Mimi no, mimi nimebadilisha tu lifestyle yangu. Nimekuwa sitaki mambo mengi, stoki, siendi ma clubs, sifanyi nini. Ni mtu wa kukaa ndani every time, kusubiri vitu vyangu.
Nai sasa hivi ana date na nani?
Eh?
Ana date na nani?
Nikwambia date na bwana wako.
Sawa.
Na date na mtu. Na date na mtu.
Superstar.
Hapana wewe, siwezi kudate mimi na superstar, nampeleka wapi?
Hawana mkwanja.
Ah no, yani siwezi, wapo na mkwanja, siwezi kudate na superstar mimi.
Sababu gani?
So level zako.
Eh?
Labda kwa sababu gani hauwezi kudate na
Ah, yani siwezi mambo hayo. Yani nishabadilika, nishavuka kwenye mambo ya kudate na superstars na wasanii, nishavuka huko.
umejifunza nini labda?
Niko na grow na watu ambao wengine yani tofauti kabisa. Yeah.
Wafanya biashara.
Kwa upande wako kuna shida gani pengine ya kudate na mtu maarufu kama wewe?
Shida vitu vinakuwa viko wazi sana. Umeelewa? Vitu vinakuwa viko wazi. Yaani ningekuwa hapa na date na msanii, angekuwa ajaja hapa yuko kwenye show, najua lazima mngeniuliza. Eh, shemeji yuko wapi? Tunamwona kwenye show hivi na hivi. Mkigombana vitu vinaenda kwenye mitandao. Kwa hiyo I don't like hicho kitu kwa sababu nishawahi kudate huko nyuma, so yani nimekuwa yani siwezi. Yeah.
Unamaanisha nini kwamba ule ni utoto mwingi ama nini unaposema hivyo?
Hiyo tu ijulikane hivyo kwa sababu unajua wasanii, sisemi kuzungumzia vibaya, ila msanii ana vitu vingi vya kufanya. Umeelewa? Ana mambo mengi, anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo vishawishi ni vingi, so sina muda wa kudate na mtu maarufu wala msanii.
Na level zako sasa hivi ni za wafanya biashara kina Freddy.
Jamani. Watu ambao wana, kwa nini Freddy? So Freddy, siwezi kudate na Freddy wala sidate na Freddy. Ni watu wengine. Ni mtu mwingine au watu wengine. Yeah.
Mahusiano yako sasa hivi na Moni Centrozone yakoje?
Mshikaji wangu tu.
Mnawasiliana sasa hivi?
Kawaida tu mwanangu yani. Yule ni Dodoma nini? Mwanangu wa Dodoma, kwa hiyo hata kama angekuwa sio hivyo, yani ni mshikaji wangu, tushaishi vizuri, tushakosana, tushafanyaje, kwa hiyo siwezi kuishi naye kwa chuki. We good, yeah.
Kuna mashabiki wanauliza pengine Nai ana shida na Amber Lulu.
Sina shida na yule msichana. Basi tu kama mnavyoona zinavyotokea, naweza nikatupiwa kijembe, mi binadamu narudisha, unajua zile. Na mara ya mwisho fan page zangu au wale watu ambao wanatumia jina langu kwenye mitandao niliona ndo wamempa vijembe ambalo, lakini sio mimi. Ila yeah, hivyo.
Na unahisi hizi battle za back to back kati ya kwako na Amber Lulu zinatokana na nini?
Sijui, mimi sielewi yani, mimi mwenyewe naonaga tu, naona nimepigwa kidongo na mimi naona okay, nirudishe kwa upande upi, nikurudishie au nikae kimya. Kwa hiyo iko inakuaga hivi.
Wanasema umeponda gari yake.
Gari gani tena jamani? Ipi?
Alioandika Amber.
Sasa mimi niiponde, mimi ndo nimemnunulia, ndo nimemlipia hela, mimi rafiki yake, sio rafiki yangu, ndugu yangu, sio ndugu yangu, yeye nimponde, sijamponda.
Kwamba yeye hawezi kununua, unasema kwamba umemnunulia, kwamba hawezi nunua mwenyewe.
Akununua mwenyewe uongo, sijui lakini
Kwa nini hawezi kununua mwenyewe?
No, kwa mimi ninavyojua, unajua vitu vingine mtu useme ukweli. Kununua ile sidhani ni uongo, hata yeye mwenyewe anajua, hata kama ananiangalia ni uongo, lakini sasa sijajua. Ila tunamuombea kama kanunua basi anunue nyingine, kama hajanunua anunue.
Kwa nini unasema hawezi kununua, kwamba hana mtonyo?
Sijui.
Pengine kuna maisha ya kimya kimya, anafanya biashara, hajaweka mtandaoni, labda na michongo mingine anamuingizia hela,
Biashara yako usipost kwenye mitandao.
labda na mashamba huko.
Unataka wateja wa mashamba ya gani ya nini? Mashamba ya watu wale wa mjini na mashamba hapo na hapo.
Tunasema mastaa wa kike amsapotiani kama hivyo, mtu akiona maendeleo mnakuwa mnapigana mishale.
Yaani mimi nakunja nini? Mimi sijakunja chochote. Mimi sijakunja chochote. Ile comment iliandikwa na nani? Na fan page. Alafu hata kama yani ni yeye na maisha yake, yani sitaki kumuongelea sana kwa sababu ni yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Tushawahi kuwa na story nzuri back in the days na tushawahi kuwa na story mbaya. So you never know mimi na yeye nani alimkosea mwenzake. Kwa hiyo hivyo nimeflash kama tuliwahi kuongeleana, kuchambana, kufanyaje, nimeflash yani kinyamwezi. Yeah. Hata nikutana naye tutapeana hai hivyo, yani hata tusipopeana hai vyovyote kinyamwezi. Yeah.
Hivi mmiliki halisi wa chui jike ni nani?
Mmiliki halisi
Yani ambaye ni ndo real chui.
sijajua. Kwani si kila mtu anaweza akajiita anavyojisikia? Anaweza akajiita jina analojisikia.
Kuna Faima, kuna Paula, kuna wewe.
Wewe unaona ni nani? Wewe unaona utakayemuona wewe. Kila mtu ana macho yake. Wewe unaweza ukaniona mimi, wewe ukamwona mwingine, ukamwona mwingine. Lakini kila mtu na macho yake. You understand?
Labda kuna kazi mpya, maana tuna
Mimi nitawaalika kwenye press very soon inshallah. Mtajua anachotaka kukifanya. Tuombeane heri.
By the way, ulikuwa na umeshaanza piga pia hatua kwenye music ndio. Alafu baada ya madongo sijui naye ana force na nini na nini umekimbia. What happened?
Ndio maana nasema kuna vitu nilikuwa nafanya, pia nilikuwa naumwa, kuna vitu pia nilikuwa nafanya, kwa hiyo tuombeane tu heri. Yeah.
Kwenye muziki pia unarudi.
Yeah. Narudi kwa kasi sana.
Kwa ngoma za mtindo gani?
Nyingi nyingi tofauti.
Basi unajua na sauti yako iko vizuri leo kama ukusikia. Tupate kidogo hata kama.
Wewe una kichaa.